Mgombea na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, waheshimiwa viongozi na wananchi wa jimbo la Nzega, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, tarehe 14 Septemba mwaka 2015, mimi, wewe, Dr. Kigwangalla na Selemani Zedi tulisimama hapa tukiomba kura kwa wananchi wa jimbo la Nzega na tulitoa ahadi. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa fupi. Tulitoa ahadi ya ujenzi wa daraja la Nhobola, daraja lenye urefu wa mita 21 ambalo kipindi cha masika wananchi wa jimbo hili walikuwa wengine wanapita upande wa Shinyanga kuja kupata huduma Nzega mjini. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie kama itakupendeza, siku unarudi barabara hii tunaweza kukupitisha Mbogwe ukalione daraja lile na tukapata heshima ukilizindua wewe mwenyewe, kwa sababu bado wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna vacuum. Hiyo ndio haki katiba yetu inavyosema. Daraja lile mkandarasi anamaliza. Mheshimiwa Rais, tuliposimama Septemba 14 hapa, mimi na wewe, tatizo kubwa la maji katika mji huu, na nilikuomba jukwaani ukaniambia Kisukuma akatenki tohokene akakatosheneshi. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie kwanza, tumeshaanza majaribio ya maji ya Ziwa Victoria katika mji wa Nzega, na juzi nataka niwape taarifa wananchi wa mji wa Nzega, wamekuja wataalamu wa maji kutoka Wizara ya Maji, tumepata kilomita 50 ndani ya mji wa Nzega ambazo zitasambazwa katika mitaa na wananchi ambaye atakuwa hana fedha, tumeshaweka utaratibu, anaenda kujisajili katika mamlaka ya maji, anavutiwa maji, analipa kidogo kidogo kutokana na kadri ya uwezo wake. Mheshimiwa Rais, Nzega mwaka 2015 wakati unapita, hii ilikuwa ndiyo mamlaka ya kwanza inaanza umri wake. Tulikuwa tuna mapato ya shilingi milioni 800. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka mitano halmashauri yetu imeongeza mapato na wananchi hawa wamelipa tozo za serikali zaidi ya bilioni 1.8 kwa mwaka, na katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka fedha za maendeleo katika vijiji na kata bilioni 1.7. Ndani ya miaka mitano tumejenga sekondari mpya tatu, boarding zote tatu. Tulikuwa hatuna high school, sasa tuna high school sekondari ya Buhunde. Tulikuwa hatuna sekondari ya bweni ya wasichana, tumemaliza katika kata ya Mwanzori, na hivi karibuni watu wa mamlaka ya maji wanapeleka maji mwakani. Watoto wetu wa kike katika mji wa Nzega ambao walikuwa hawamalizi form 4 tutawapeleka wote kijiji cha Mwanzori ili mimba kwa watoto wa kike zikome, kwa sababu tumekuwa na tatizo katika mji wetu. Watoto wa kike wanaanza form 1 wengi wanashindwa kumaliza form 4. Kwa hiyo tumeamua kuwapeleka porini. Mheshimiwa Rais, ni kilomita 20 mpaka akafike huko mtu tutakuwa tumeshamuona hapa njiani. Mheshimiwa Rais, nataka kwa niaba ya wamachinga wa Nzega mjini, machinga nyosheni mkono mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, hapa tulikuomba wewe mwaka 2015, nikakwambia mzee, naomba utoe idhini eneo hili liwe la wamachinga. Mheshimiwa Rais, leo unaona tunafanya mkutano hapa, lakini ungepita siku za shughuli hapa hapakaliki. Wapo wachoma wafanyakazi wa welding, wa mama ntilie, wa machinga, na sasa tunafanyia shughuli zetu hapa, hatusumbuliwi. Nataka nikuombe mzee ombi moja, ikikupendeza, tunaomba utusaidie katika mji wa Nzega. Na mimi nataka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kukuomba radhi Kwa niaba ya wananchi wa Nzega, mwaka 2014-15 wakati unajenga zile bypass za pembeni, tulikuwa hatukuelewi, tukawa tunasema mbona wanauhamisha mji. Lakini Mheshimiwa Rais, sasa hivi tumehamishia stendi nje ya mji na leo tunajenga makao makuu ya halmashauri kule kwenye roundabout. Nataka nikuombe Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tunaomba katika eneo hili la Wamachinga hata usitupe fedha sisi. Serikali baada ya kukuapisha, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama na wananchi tunakuchagua, tunakuomba utusaidie, utuletee mradi kwa ajili ya stendi, parking na vibanda vya mama ntilie katika eneo hili. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, wewe walete Suma JKT watufanyie hiyo kazi, wala fedha zisije katika halmashauri. Sisi tunachokiomba ni hicho. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka niseme, sisi wananchi wa wilaya ya Nzega na mkoa wa Tabora na Tanzania wote katika kipindi cha miaka 5 tunakuunga mkono kwa sababu tuna hoja. Wapo wanaoongea wanadhani kwamba maendeleo ni jambo dogo. Maendeleo ni mchakato. Ujenzi wa miundombinu na uwekezaji mkubwa unaofanywa katika serikali, matokeo yake tutayaona kwenye kilimo na kupunguza gharama za biashara katika nchi. Leo imetangazwa reli ya standard gauge kutoka Mwanza kuja Isaka, na sisi wananchi wa Nzega tunakushukuru. Tumeona, nimeenda kuchungulia kule kwa Masanja TRC na station ya Bukene katika fezi itakayofuata ipo katika mipango ambapo tutajengewa station kubwa. Wafanyabiashara wa Nzega watasafirisha mchele na mpunga kutoka Nzega kwenda Dar es Salaam kwa gharama nafuu kuliko wakati wowote. Wafanyabiashara wa mifugo, leo mfanyabiashara wa ng'ombe kumpeleka ng'ombe Dar es Salaam anachajiwa shilingi 50,000. Tukiweka station ya Bukene ambayo ipo katika mpango, gharama za uendeshaji zitapungua sana na gharama za biashara zitapungua sana. Mheshimiwa Rais, ulimteua kunipa dhamana ya naibu waziri wa kilimo. Kwa wananchi wa jimbo la Nzega, hii ni heshima kubwa, tunakushukuru sana. Na mimi nikushukuru wewe. Tuna mradi mkubwa wa dola milioni 7 wa uzalishaji wa mbegu katika mji wa Nzega, katika eneo la Undomo, bwawa la Kilimi. Baada ya kuja mradi wa Ziwa Victoria, tukaona bwawa lile litakuwa halina kazi, tukaamua kuleta mradi na wewe ukatukubalia. Mradi ule unaweka pale na unaanza mwezi wa 10 mwaka huu kwa ajili ya kupunguza bei za mbegu. Wananchi wa ukanda huu wamekuwa wakinunua mbegu kwa shilingi 12,000. Mradi ukianza pale, mbegu za mahindi zitapungua kutoka shilingi 12,000 mpaka shilingi 5,000 kwa kilo 2. Hii itapunguza gharama kwa wakulima wa eneo letu. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie, sisi katika jimbo la Nzega hapa wapo madiwani, hapa tulipo ni kata ya Nzega mjini. Tulikuwa na umeme kata 2, leo kata zote 10 zina umeme na vijiji vyote 27 vimefikishiwa umeme wa REA, na sasa tumeanza kupeleka umeme wa REA katika vitongoji. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Nzega tumejiamulia na tulishafanya maamuzi. Na jana niliposikia kwamba unapita, nikasema kwamba tumepata taarifa jana saa 7, tukasema lazima uwasalimie wananchi wa Nzega, na hai leo ni wewe kupita bila kwa salamu tu, na wala hakukuwa na maandalizi ya mkutano, na nyomi ndio umeiona. Kwa hiyo sisi wananchi wa Nzega tumejiandaa, tumejipanga kuhakikisha Oktoba tunakuchagua kwa zaidi ya 90%, kwa sababu kuna mambo umetufanyia kwa kipindi cha miaka 5.
Halmashauri ya mji wa Nzega imefanya miradi ya zaidi ya bilioni 6 na ofisi ya mbunge wa jimbo la Nzega imetumia milioni 935 kwa ajili ya kusaidia shughuli za maendeleo. Na hivi karibuni halmashauri inaanza kutoa mikopo kwa bodaboda wa Nzega mjini, kuwapatia bodaboda bila riba. Hatuna jambo jingine la kukupatia zaidi ya kukupa kura mwezi Oktoba. Na mimi najua kuna wakati umeumia moyo mzee, unapoangalia unapojitoa kufanya kazi. Walimpinga Yesu hawakukosekana, walimpinga Mtume Muhammad hawakukosekana. Kwani dini ya Kikristo au Uislamu ulishindwa kufika mpaka leo? Umefika. Wapo watakaopinga kazi hizi unazofanya, lakini kwa sisi tunaoelewa na wananchi hawa tunakuhakikishia tuko pamoja na wewe, hatuko nyuma yako, tuko pamoja na wewe kuhakikisha unashinda kwa heshima. Hatuna kingine cha kukulipa zaidi ya hilo.